MLO wa CRISTOCENTRIC. Daktari Abel Damina. Ijumaa, mwezi Juni, tarehe 16, mwaka wa 2023. Jifunze kusamehe. Muumini hasiwe na kinyongo. Ni lazima tukatae kushikilia masuala na kuwa na mambo dhidi ya wengine. Kwa haya ninamaanisha mambo yatakayosababisha kutoridhika, kuvunja mawasiliano na kuleta mvutano kati ya ndugu. Tunafundishwa kusamehe. Luka 17:3. Jihadharini nafsi zenu, ndugu yako akikosa, mkemee, na akitubu, msamehe.
Msitari wa 4. Na kama akikukosa mara 7 kwa siku, na akirudi kwako mara 7 kwa siku, akisema, nimetubu, utamsamehe. Hii ilikuwa hata kabla ya uumbaji mpya kudhihirishwa. Katika nyaraka, tunapaswa kusamehe bila masharti. Waefeso 4:31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Mstari wa 32. Tena hiweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu kwa ajili ya Kristo alivyowasamehe ninyi.
Hii ndiyo kanuni na kanuni katika uumbaji mpya. Ni lazima itekelezwe kwa sababu ni asili yetu. Waefeso 5:1. Kwa hivyo mfuateni Mungu, mwigeni yeye na kufuata mfano wake, kama watoto wanaopendwa, mwigeni Baba yenu. Mstari wa 2, mkaenende katika upendo, mkiheshimiana na kufurahiana, kama Kristo alivyotupenda sisi, akajitoa kwa ajili yetu, sadaka ya kuchinjwa na dhabihu kwa Mungu kwa ajili yetu, hata akawa harufu ya kupendeza. Baada ya kusema haya,
Kila tunapohisi kuumizwa na matendo ya watu na kukataa kukabiliana nayo kwa upendo, tunaanguka katika mtego wa kosa. Kosa ni hali mbaya sana kwa muumini yoyote. Wakati fulani tunadai, nimeumizwa na uchungu sana, sijui jinsi ya kusamehe. Sivyo, wewe ni mtoto wa Mungu. Ikiwa huwezi kusamehe, basi wewe si mtoto wake, umebarikiwa. Sema, mimi ni mtoto wa Mungu, najua kusamehe, nakataa kubeba kinyongo, najiepusha na kosa. Yesu ni Bwana, tunashinda.
jiunge na Dr. Abel Damina. Audio na video Telegram channel. Jiunge na kikundi cha ujumbe wa maandishi ya Telegram ya Dr. Abel Damina. Jiunge na ukurasa wetu wa Facebook.